Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kikosi cha timu ya Simba kinatarajiwa kuondoka siku ya Jumatano tarehe 14 kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya Al Masry ya huko Misri. Katika mchezo wa kwanza timu ya Simba pamoja na Al Masry walitoka sare ya magoli 2-2 katika uwanja mkubwa wa taifa jijini Dar es Salaam hapa Tanzania. Na hivyo Simba sasa inaondoka kwenda kupambana na timu hiyo nyumbani kwao huko Uarabuni katika nchi ya Misri katika jiji la Port Said. Pambano hilo linatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi Machi 17, 2018 katika jiji la Port Said huko nchini Misri, na mpira utaanza muda wa saa 2:30 usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Na hiki hapa ndio kikosi cha wachezaji wa Simba kitakachoenda kupambana na Waarabu hao wa Al Masry ya Misri. Kikosi hicho kinaundwa na magolikipa wawili ambao ni Aishi Manula, Said Mohamed Nduda, na walinzi ni Ali Shomari, Shomari Kapombe, Paul Bukaba, Asante Kwasi, Mohamed Hussein, Yusufu Mlipili, Juuko Murshidi na Erasto Nyoni. Kwa upande wa viungo, kikosi hicho kinaundwa na Jonas Mkude, James Kotei, Saidi Hamisi Ndemla, Mzamiru Yassin, Mwinyi Kazimoto na Shiza Kichuya. Kwa upande wa washambuliaji, kikosi hicho kinaundwa na washambuliaji wafuatao: Emmanuel Okwi, John Bocco Adebayo, Nicholas Jan, Moses Kitandu na Laudit Mavugo. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 21 kitakachotoka hapa Tanzania kuelekea huko Port Said huko nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano katika kombe lile la shirikisho. Tunatakia kila la heri Simba iweze kuibuka na ushindi wa aina yoyote katika nchi hiyo ya Misri na kuweza kushangaza Misri na Watanzania na kurudi na ushindi na kuweza kupenya kuendelea na michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika. Basi kwa habari nyingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii. Asante sana.